Wewe Juma hautazaa. Kuna watu ni wagumba, na ukiangalia majina yao anaitwa Gumba, mwingine anaitwa Mbiki. Sikiliza maana ya Mbiki ni kisiki, majina ya ukoo. Mwingine anaitwa Usiku, mwingine anaitwa Tabu, mwingine Matatizo, mwingine anaitwa Odhiambo au Adhiambo, Wajaluo wanaelewa maana majina hayo ni mabaya, yamefunga maisha ya watu. Na ukiangalia maisha ya wengine ni wagumba, anaitwa Gumba. Mungu anamwambia Isaya, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa, wamefanyika mawindo, wala hapana asemaye okoa. Jioni ya leo yuko Mwokozi anaenda kuokoa maisha yako. Jioni ya leo kuna mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, anaenda kurudisha vilivyoibiwa. Huwa mnaimba huo wimbo na watu wengi wanaupenda, ya kwamba kurejeshewa ni kurejeshe vilivyoibiwa. Yesu yupo kurejesha vile ambavyo vimeibiwa juu ya maisha yako. Yesu yupo kurudisha vile ambavyo vimekamatwa na watu wa Afrikana. Haleluya, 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 haleluya. Ninatangaza habari njema za Yesu Kristo. Umekaa kwenye vibanda vyako ni sawa, lakini sikia hii dawa na ikuingia vizuri ya kwamba yuko Yesu ambaye atakusaidia kwenye magonjwa uliyo nayo. Yuko Yesu ambaye atakusaidia kwenye matatizo uliyo nayo. Huyu kijana aliyokuwa anaongea hapa asubuhi, na vijana wengi wamekamatwa na roho za bangi, wanatumia mirungi. Hiyo ni addiction mbaya sana. Mungu ameanza kunifundisha aina za addiction. Kuna addiction inaitwa drug addiction, yani madawa ya kulevya. Kuna addiction inaitwa masturbation addiction, na watu wengi wamefungwa hapo. Kuna addiction inaitwa pornography addiction, watu wengi wamefungwa hapo hata makanisani. Sikiliza, shetani amekamata watu kwenye hayo malengo. Kuna watu ni watumwa wa simu zao. Yeye akikamata simu mpaka simu inachemka na yuko nayo. Na kibaya anaichomea kwenye chaji, yuko mtandaoni masaa 7. Wamefungwa na nguvu ya giza. Na anakaa mtandaoni anaangalia vitu vya umefungwa na shetani. Yesu yupo kukufungua. Wengine wamefungwa na roho za ushoga. Unashangaa roho kanaenda kuwa na vitabia vya kike. Nikwambie ni roho tayari. Dar es Salaam inaongoza kwa hizi spirits. Haleluya! Yesu yupo kubadilisha maisha yako. Hiyo roho inakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna watu wana mateso makanisani, wana mateso duniani, wana mateso. Siku moja niko Mara, mimi nimekaa Mara, napaelewa. Kule ni wachawi, watu wengi ni wachawi. Kwa wa Mara. Nilikuwa nahubiri injili nikasema, wewe unayejua wewe ni mchawi mzuri, usiku uje. Kawaambia usiku njoo bana. Kaambia Yesu asante kwa neema yako, amen, nikarudi kulala. Sasa niko nimelala nikashangaa mtu anatokezea pale mlangoni. Pa! Kaamka. Nikashangaa nimenena kwa lugha maneno sasa mtu akatandikwa. Kapigwa radi. Niliona radi kabisa hivi. Pa! Karudi huko. Kwa Yesu kuna ulinzi. Watu wengi wameenda kwa waganga, wametengenezewa mabodyguard au misukule ili wawe salama. Nikwambie bado hauko salama. Jioni ya leo jikabidhishe kwa Yesu, utapewa ulinzi. Sema ulinzi. Sema ulinzi. Hapa hapa na mabodyguard wangu. Na rohoni na mabodyguard. Sema amen. Wewe ukaniingilia. Sema amen. Rohoni nalindwa na malaika, na mwilini kuna walinzi wanilinda. Huwezi ukanisogelea. Watu wameenda kwa wachawi, matajiri wa Dar es Salaam wengi wameenda kwa wachawi, wamepewa mazindiko eti wasingiliwe, lakini kwambie hayo mazindiko bado hayatakusaidia. Mtu mmoja ameokoka, alikuwa ni mlokole. Siku moja amepanda gari, Roho Mtakatifu akamwambia hili gari linaenda kuanguka, shuka. Ndio ujue kwa Yesu kuna raha. Sema amen. Akashuka. Wengine si hawana Yesu hawajui. Mimi siwezi nikaanguka. Ukasikia nimepata ajali, haitatokea. Haitatokea. Sema amen. Ukija kwa Yesu, inasema ya kwamba hatakuagizia kila mahali utakapoenda, ulinzi wa Yesu utakuwa na wewe. Wewe ambaye hujaokoka, kwa Yesu kuna raha. Hakuagizia malaika zake wakuokoe. Mtu Hakuna pepo ataingia kwa sababu linalindwa na Yesu. Watu wamekaa na hofu, wamekaa na wasiwasi, na wengine wametupiwa majini wasisome. Niko form 4, dada mmoja akawa anaishiwa damu,
Yaani yeye kila mwezi ataongezewa damu, na wapo watu wako hivi, kila mwezi asema ongezewe damu. Watu wengi wanaishiwa na damu, ni matatizo ya ulimwengu wa rohoni. Majini wananyonya damu.
Na kuna wadada ambao wanatumbuliwa na tumbo,
wakasema ni tumbo la uzazi. Sio uzazi, ni mapepo. Huwa linanyonga. Unasikia kama mtu anakanda kitovu chako, ni mapepo yanayokunywa damu yako. Sikutana na mmoja yuko form 6, yuko form 4.
Yeye alikuwa anaishiwa damu, kumbe ni pepo zimetumwa kwa lengo la kuhakikisha maisha yake yanaharibika. Watu wengi wana shida, wamefungwa na mapepo, wanaambiwa damu kila mwezi ataongeza damu. Oh, njoo kwa Yesu uwe salama. Ona damu yako inanyonywa na majini.
Njoo kwa Yesu akusaidie. Nimeona watu wanateswa. Nikiwa olevu nakumbuka, yaani lazima tu asinzie, yaani kila kipindi atasinzia, yaani yeye alikuwa lazima asinzie kila kipindi. Alikuwa na akili sio mchezo. Walimwonea wivu wakamtupia majini. Tofauti ya jini na pepo ni moja. Jini linatumwa, pepo anavamia. Jini anatumwa, nenda, ila pepo yeye anavamia, hakutumwa. Yeye alikuwa akizunguka akaona mtu anaingia huko, huyo ni pepo. Ila jini anatumwa, anasema nenda kamwingie, asisome, huyo ndio jini.
Akatupiwa majini. Alikuwa ni mkaka, haima tu asinzie.
Nikamfuata siku moja, nikamwambia wewe njoo nikuombee. Nikamwambia njoo siku moja nikuombee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa na shida ya kusinzia.
Nikamwambia ilikuwa Ijumaa, ilikuwa siku ya maombi ya fellowship. Maombi ya fellowship. Nikamwambia baada ya leo kufunguliwa,
kesho yake kesho yake darasani hakusinzia.
Sema hakusinzia.
Watu wamefungwa na nguvu za giza.
Hakusinzia. Nikamwambia sasa okoka uwe na Yesu. Akavikataa. Nikamwacha.
Nimeona Yesu akisaidia maisha ya watu. Kuna watu wanatamani hata kufa, wakiangalia maisha yao yamekuwa ni misiba.
Misiba.
Kuna misiba isiyokoma, kuna misiba ya magonjwa, kuna misiba ya dhambi. Dhambi ni misiba, na dhambi hairidhishi, hawatawahi kuacha, imekuwa ni sehemu ya maisha yao.
Ni kifo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akusaidie.
Hiyo misiba ulionayo, Yesu, biashara ulionayo ambayo haiendi.
Walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akasema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Huyu mbaba alikuwa na mtoto. Kilichomhuzunisha huyu mbaba, mtoto wake alikuwa anaanguka na kifafa.
Nimeona watu hao wanaanguka na kifafa.
Kifafa ni pepo.
Utaangua kifafa cha uzazi, hujui kimetoka wapi. Sasa uzazi na kifafa toka lini? Mungu hakuumba kifafa kwenye uzazi. Mungu hakutengeneza pressure. Pressure ni maagano ya ukoo.
Ukiangalia bibi ana asma na mtoto ana asma, na wana sayansi wamefeli hata kuelezea asma.
Wanasema is a disease which a person anairishi. Yaani hata wanasema asma mtu anairishi na wajui kwa nini anairishi.
Is a spiritual. Watu wa asma.
Njoo kwa Yesu akusaidie.
Usipompa Yesu maisha yako ni mbaya, utakufa, utaenda jehanamu.
Kusikia
Binti alikuwa anamwaita piskali. Yaani ameona yeye ndio mrembo hata Yesu afiki. Sikiliza hatima yake, alikuwa mwanachuo tu hapo. Hapa da tu hapa. Hapo TIA.
Kilichompata yule mdada, alipewa mimba na boyfriend wake. Boyfriend akamwambia akatoe mimba.
Akaona ngoja nikatoe, isiwe shida. Alipoenda kutoa mimba, mimba ikagoma kutoka. Abortion failure. Unajua nini kilitokea? Alianza kuona utumbo unatoka. Utumbo unamtoka. Akaanza kulia. Alianza kuvuta utumbo wake kama mtu anavyovuta kamba. Yule mdada
aliyekuwa anasema Yesu wako ni mzuri Uzuri ulionao ukifa hazitakuwa na thamani.
kama mimi.
Kuna watu wamejiona ni wazuri na waenda uzuri umewapa viburi. Kuna watu wamejiona wana pesa na pesa vimewapa viburi. Alikuwa kwa mkaka mmoja Arusha, alikuwa na hela.
Akaambiwa mpe Yesu maisha. Yesu ali unajua nini kilimtokea? Ndugu zake akaugua. Ugua kabisa ugonjwa, akakosa tiba. Akaanza kuozea ndani. Akasema huyu tumpeleke polini. Akamchukua ndugu zake akampeleka polini kwenye mbuga za wanyama. Mbuga akamweka huko. Simba walikuja wakamla. Akafa, mali akaziacha.
Mali asikumsaidia. Uzuri haukumsaidia. Mara mmoja aliambiwa njoo uokoke, akaleta za kuleta, akamtukana mchungaji. Alipotoka anavuka hapa tu Ubungo, anavuka barabara akapitiwa na gari akafia pale.
Nimeshuhudia watu wanagongwa na gari, ukiona utatamani pia. Siku moja niko usiku Ubungo ninaelekea hostel Mabibo. Nilishuhudia mtu anagongwa usiku huo.
Alikuwa amelewa pombe, anavuka barabara. Kati anavuka gari inakuja spidi, nilimfyatua.
Sema Mungu wangu. Sijui aliendelea.
Maisha ulionayo ukomo wake ni kufa. Kila mtu atakufa, lakini ukifa utaenda wapi? Dhambi itakupeleka jehanamu. Tunamwona tajiri na Lazaro, tunamwona tajiri Luka 16:19. Palikuwa tajiri alikuwa anavaa nguo za rangi ya zambarau, maana yake ni nguo za kifo. Yule mtu aliishi maisha ya anasa, lakini bahati mbaya alikufa, na alipokufa Biblia inasema alienda kuzimu, aliteswa na moto. Je, upo tayari maisha yako ukifa uende ukateswe na moto? Je, upo tayari kuyaona maisha yako yakiteketea jehanamu ya moto? Upo tayari? Hao wanaosema watakusaidia, hawatakusaidia.
Ngoja nimalizie kwa ushuhuda mmoja. Mdharau Mungu. Mungu alichokifanya akampa uvimbe kwenye ubongo. Unajua uvimbe kwenye ubongo? Ukisikia mtu anafanya operation ya ubongo, 90% ni kwamba atakufa. Yule mtu Mungu akamtuma mchungaji hospitali. Anambia nenda kwa tajiri mmoja, mpe habari zangu. Tajiri akaambiwa habari za Yesu, akasema naokoka. Yesu akamponya uvimbe kwenye ubongo. Ndio wimbo wa kumtegemea Mwokozi ukatokea tamu kabisa. Yesu, Yesu namwamini.
Yesu atakusaidia jioni ya leo. Yamkini umeteseka na magonjwa kama nilivyotoa ushuhuda. Umeteseka, unasikia vitu vinatembea mwilini na uelewi. Umeteseka na madawa ya kulevya na uelewi namna gani utaacha. Umeteseka na video za uchi, ujuelewi namna gani ya kuacha. Umeteseka na kujichua masturbation na wewe namna gani utaacha. Umeteseka na ushoga na hujui namna gani utatoka. Niko nakwambia jioni ya leo, surrender kwa Yesu.
Na umeona kabisa kuna mahali ninaishi kuguswa, kuna mahali maisha yangu yameguswa. Sogea tu karibu. Yesu atakusaidia. Muda ni huu hapa, muda ni sasa. Unayajua maisha yako, unayajua maisha yako, unayajua maisha yako. Usijivunie uzima ulionao ni wa muda. Yesu anarudi muda wote. Dalili zimetimia. Tunaona leo hii mataifa yanapigana, Urusi na Ukraine wanapigana, na bado nchi za Waarabu nyingi zina vita. Biblia imetabiri juu ya vita. Tumeona mambo mengi, habari za magonjwa makubwa, COVID-19 ipo na iliisha kwa muda, lakini DRC Congo ile ni homa mbaya kuna magonjwa mengi yanatokea, kuna majanga mengi yanatokea sasa hivi. Ni dalili ya kwamba saa yoyote Yesu anarudi. Jikabidhi kwa Yesu. Unanisikia kabisa kwa masikio yako mawili. Nikwambie leo, mpe Yesu maisha. Wengine tulikuwa ni watu wa ajabu sana kama mimi hapa. Tulijaribu kila kitu. Simama juu mahali ulipo. Simama juu mahali ulipo. Sogeze watu mbele.
Lakini dhambi haina faida. Dhambi haina faida.
Waimbaji, kamata mic. Asha, nisaidieni kusogeza watu huko. Wahudumu, saidieni kusogeza watu huko barabarani. Wasogezeni.
Naomba asiwepo mtu wa kuondoka.
Twakupa heshima
Sogea bado, sogea mbele.
na sifa zote.
Bado sogea tu, sogea.